Jina la Bwana libarikiwe. Leo ninaendelea tulipokuwa tumeishia wiki iliyopita. Na wiki iliyopita nilikuwa nimefundisha namna nguvu za giza zinavyofanya kazi, na nikakuonyesha kuna watu ambao wanakuwa possessed, wanamilikiwa na nguvu za giza. Lakini nikakufundisha pia kuna watu wengine nguvu za giza huwa hazikai ndani yao, ila zinakaa juu yao. Lakini pia nikakuonyesha namna ambayo nguvu za giza zinaweza zisikae juu yako, ila zikakaa kwenye mazingira. Na nikakuonyesha mtu ambaye nguvu za giza ziko kwenye mazingira, ni rahisi sana huyu mtu kuendelea kuomba, kuombewa, lakini bila kupata matokeo yoyote. Leo nataka tuendelee mbele kidogo, na sitachukua muda wako mwingi, na wiki ijayo tutaanza kuomba. Leo nitazungumza kwa habari ya hizi nguvu za giza, lakini zina mwingiaje mtu, kwa sababu kumekuwa na mitazamo mingi sana juu ya nguvu za giza, na watu wengine wanafikiri nguvu za giza, au wakimwona mtu amemanifest, akiona mtu nguvu za giza zimepanda, wanahisi labda huyo mtu ni mdhambi sana, au huyo mtu amekosea sana. Lakini kitu ambacho unatakiwa kufahamu, unaweza ukawa ni mtu wa kutenda mema, na mema unayoyatenda yakazivutia nguvu za giza. Kwa unaweza ukawa ni mtu ambaye kila kitu unachokifanya ni kizuri, lakini pamoja na uzuri wote unaojitahidi kufanya, huo uzuri ndo kamfanya au kazifanya nguvu za giza zitake kukumiliki. Na tuna mfano mzuri sana. Pamoja na kwamba mbinguni ni sehemu ambayo haina uhalifu wowote, ni sehemu yenye amani, mazingira waliopo, atmosfia yake ni nzuri sana. Kama ni miziki, sidhani kama kuna singeli. Kuna namna tu ukisikia heaven, kuna picha unakuwa nayo, si ndio eh? Lakini pamoja na picha nzuri, pamoja na atmosfia nzuri ya huko mbinguni, bado shetani alikuwa anataka kumiliki heaven, na akaanzisha ugomvi, akataka kupamiliki. Sio anapamiliki kwa sababu kumekosewa kitu, ila ni kwa sababu ni eneo zuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe kuna watu kwa sababu ya ubora na uzuri wao, nguvu za giza zinaanza kuwatafuta, kwa sababu anasaidia sana watu, na hilo ni jambo jema, kwa sababu anasaidia sana ndugu zake, nguvu za giza zinamtafuta. Leo nilikuwa naomba na mtu asubuhi ofisini, amepata shida ya mguu, kama mguu unakuwa unatetemeka afu unataka kupooza. Wakati namwombea mapepo yakapanda. Nikauliza kwa nini mnamsumbua huyu mtu? Wakasema huyu mtu ana kiherehere sana hapa mtaani. Nikamwambia kwa nini?
Akasema kila kwenye misiba hapa mtaani tumekubaliana kila msiba tunatoa 2500. Ye kila msiba anatoa 10,000. Kwa tunamfundisha adabu. Kwa kuna kachawi kamoja mtaani kamekereka. Na swali la kujiuliza, anajuaje kila msiba anatoa 10,000? Maana kila wakati anapitia madaftari. Kwa kila akienda kwenye msiba anaangalia, ana Sembatwa 10,000. Ha! 2,000, 2,000, 2,500, 2,500, ana Sembatwa 10,000. Tena msiba huyu. Ha! Kwa hiyo wema ambao anaufanya unafanya nguvu za giza zije kukaa ndani ya mtu. Kwa hiyo wakati wote unapoona mtu ana manifesti na nguvu za giza, sio kwamba huyo mtu ni mdhambi. Wakati mwingine huyo mtu ni mwema sana, na wema wake ndio uliyepelekea apitie hiyo changamoto. Kwa pamoja na uzuri ulioko heaven, lakini bado Ibilisi alikuwa anataka kupangangania. Swali la kujiuliza, kwa hiyo kama tunatenda mambo mazuri, tuko kwenye riski ya kuvamiwa na nguvu za giza. Ukisikia wakati tunaombea watu, utasikia nguvu za giza waga zinasema huyu ni tajiri sana kwao. Si mmesikia eh? Huyu ataenda kubadilisha ukoo. Je, kama wema au uzuri unaweza kusababisha tukapata changamoto ya nguvu za giza, nini ambacho tunatakiwa kufanya? Sikiliza kwa makini. Kwenye maisha haya, kila eneo ambalo unatenda mema, jifunze pia kupigana vita. Kwa sababu kuwa na uhakika kabisa huo wema unaenda kumleta adui. Lakini huyo adui akija kuchukua au kuharibu ule wema, lazima ujifunze kupigana vita. Kwenye maisha ya kiroho lazima uwe na sura mbili. Lazima uwe kondoo na lazima uwe simba. Ndio maana utaona sura zote Yesu alikuwa nazo. Kuna sehemu Biblia inasema mwana-kondoo uchukuaye dhambi za, alafu kuna sehemu inamuita kama simba wa Yuda. Kwa hiyo muamini yoyote lazima uwe na sura mbili. Ndio maana mimi nikiwa nafundisha nakuwa kakondoo, lakini nikiingia kwenye maombi nakuwa nani? Pamoja na kwamba mbinguni ilikuwa ni sehemu ya amani sana, lakini shetani alipotaka kupamiliki, kulikuwa kuna malaika walioandaliwa kwa ajili ya kupigana vita. Swali la kujiuliza, wale malaika walikuwa wameandaliwa kupigana vita, kwani kuna vita iliyokuwa imetokea? Lakini it was a principle kwamba popote penye uzuri panaweza kuleta adui. Kwa siku Lucifer alipoinuka na kutaka kuwa kama Mungu, Mungu hakuhitaji kuumba malaika wa vita. Malaika wa vita tayari walikuwepo, na walikuwepo wakati kulikuwa hakuna vita. Manake ndani yako lazima ujifunze kwa habari ya vita vya kiroho. Kuna mtu mwingine anasema, mimi vita ya kiroho sipigani, kwani mimi na ugomvi na watu? Nani atakuja kuniloga? Nikijitokea nyumbani kwangu ni geti, ninaondoka, nikirudi usiku nalala. Hilo hilo ndo linawakera watu. Kwa nini mtaani kwako wewe peke yako una geti? Kwanza ukifungua linawapigia kelele.
Kwa hiyo kwenye wema kokote waga kunavuta maadui. Na vita haujifunzi wakati wa vita. Ndio maana Lucifer alipoinuka tu kwa ajili ya kupambana, Mungu akaona siwezi kupigana vita na mtoto mdogo. Akamchukua malaika atakayepambana naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nguvu za giza zinapokuja kwenye maisha ya mtu, au mtu yeyote anayesumbuliwa na nguvu za giza, huwa anaangukia kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ambalo hao ni wengi sana, nguvu za giza zinawavamia kwa sababu ya uhalali wanaoupata kutoka kwenye mila na desturi. Changamoto za familia za Kiafrika, ukibahatika bahatika utakuta babu yako alikuwa mchungaji, yani wewe una neema sana. Lakini ukirudi tu baba wa babu yako ni shughuli. Yaani ukiwa na neema sana unakuta babu yako alikuwaga mchungaji sio, lakini baba wa babu yako mambo yameshaanza kuharibika. Kwa sasa hili ni kundi kubwa sana ambalo nguvu za giza zina uhalali juu ya maisha yao. Na ubaya wa hili kundi, nguvu za giza zikiwa na uhalali, sio lazima wakati huo hizo nguvu za giza zikae ndani ya huyo mtu. As long as wana uhalali wa huyo mtu, wanaweza wakachagua kipindi gani ambacho wataamua kutumia uhalali wao kuleta uharibifu kwa huyo mtu. Ndio maana utaona Mtumishi John waga anatuongoza sana kwenye maombi ya rehema. Wanaweza wakawa na uhalali na wewe juu ya ndoa, na kwa sababu kwenye hilo eneo wana uhalali, hawezi kukufuata wala kukusumbua kwa sababu una boyfriend. Hawawezi. Lakini utakapoanza kuonyesha dalili za kuvuka huo mstari kwamba sasa nataka kuingia kwenye ndoa, hapo ndo utaona wanakuja. Na wakija hawasemi hatutaki uolewe. Wakija wanachokifanya wanakuletea hasira. Ndio wewe ulikuwa unamwambia baby boy, nikikuona mimi silali, mara unamuona kama kinyago. Alikuwa akipiga sauti unasema hey, sauti yese, lakini unahisi kama bati linakwaruza. Alikuwa akikupigia simu unaongea mpaka saa 10, saa 9, lakini dakika 2 tu unahisi masikio yanawaka moto. Kukumbuka tu kumsalimia mpaka uweke reminder. Na unaweka reminder 3 na kuitii reminder 3 na tii moja. What happened? Mazingira ya kutaka kukutoa kwenye hilo. Kwa sababu hayo majira ndo majira ambayo unatakiwa kufanyaje? Kuvuka. Sasa kwa sababu hizi zinakuwa na uhalali, huyu mtu kipindi chote hizi kwa sababu zinakuwa hazipo, anaweza kama hudhuria maombi na hizo nguvu za giza zisionekane. Kwa sababu haziko ndani yake. Nilifundisha wiki iliyopita, si ndio? Lakini kuna kundi la pili ambalo hili linatokana na kutokuishi maisha matakatifu. Dhambi ni mlango mkubwa sana ambao nguvu za giza huwa zinatumia kumtesea mtu. Sasa mara nyingi hii ya pili ambayo ya kutokuishi maisha matakatifu, mara nyingi huyu mtu akimanifest nguvu za giza huwaga hawaumii sana, kwa sababu anajua alipo liborongea. Utasikia hata akishafunga kama Mungu asante, asante kwa sababu umenifungua. Lakini huyu wa kundi la kwanza anaona kabisa mbona Maisha niliyoishi, penye umetokea wapi? Huwa vinasumbua sana sana. Siku nilikuwa naomba na mwanamuziki mkubwa sana wa muziki wa Injili. Ombea kama manifest nguvu za giza sana sana ofisini. Tumemaliza, kaamka, akaniuliza ni nini? Nikamwambia ulikuwa na nguvu za giza. Akaniambia hapana. Akaniambia hizi zitakuwa ni movement wakati wa kuomba. Nikamwambia movement mpaka chini. Ananiambia hivi unajua mtumishi? Kanipeleka YouTube. Akanionyesha namna ambavyo ana minister. Lakini ukimwangalia unaona namna ambavyo kimemsumbua, kwa sababu hakuwahi kuwa na maisha ambayo hayako sawa na nani? Na Mungu. Lakini kumbe kuna kitu ambacho hakuwahi kukifanyia kazi. Nikamwambia hapana, hizo ni nguvu za giza. Akaniambia hapana, nitakuwa ni move. Nikamwambia sawa, je, na kutapika ni kwamba umejitingisha sana mpaka umepata kichefuchefu afu ukatapika? Lakini pia ni mtazamo ambao unakuwepo kwamba mtu yoyote mwenye nguvu za giza ni mtu mwenye dhambi sana. Kwa hiyo likitokea la namna hiyo, mtu anahisi kuhukumiwa vibaya mno, ni kwa sababu ya uelewa. Kwa watu ambao ni matured wanaelewa kwamba hili ni jambo la kawaida. Kuna vitu alifanyaga babake, kuna vitu alifanyaga mamake, hata yeye mwenyewe hahusiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa adui siku zote au nguvu ya giza ikikaa muda mrefu kwenye maisha ya mtu huwa inajimilikisha huyo mtu. Nguvu ya giza ikikaa muda mrefu kwenye maisha ya mtu huwa inajimilikisha huyo mtu. Wewe nikupe mfano. Mtu anayesumbuliwa labda na jini mahaba. Huyu jini mahaba anavyozidi kukaa ndani ya huyu mtu, utaona huyu mtu kuna mabadiliko yanaanza. Mara anaanza kuota akiwa mjamzito, mara anaota amejifungua, mara anaota ananyonyesha, alafu baadaye anaota tena mjamzito. Manake katika ulimwengu wa roho ndio matukio yanayoendelea. Kwa hiyo pamoja na kwamba ukimwangalia huyu mtu jinsi alivyo, kumbe huko katika ulimwengu wa roho ana kafamilia. Yaani yeye ni mama wa watoto 6 na ana mume Mwarabu. Alafu unakuta kwa sababu hajazingatia na ameignore, anakuja rock, anakuja kuwa na mahusiano na mtu kama Zamo. Zamo anapiga keyboard, anamwamini Mungu, kumbe huko kuna Mwarabu na ana watoto 6. Hakuna kitu kinaweza kikaenda hapo, si ndio? Na kadri wanavyozidi kukaa, wanaona wananyimwa haki yao ya msingi. Ndio maana unaona hata siku wakiwa wanaondolewa, utaona namna wanavyopambana. Na wana claim kwamba huyu ni mtu, ana claim kwamba huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu. Baada ya Ibilisi kushindwa mbinguni, akatupwa chini. Some Ufunuo 12:12.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Baada ya kuangushwa kule, akatupwa duniani. Wanaambiwa mbingu ishangilie kwa sababu Ibilisi kafanyaje? Lakini ole wa nchi, ole wa nchi, kwa sababu huyo mshtaki ametupwa, na ametupwa Akiwa na hasira nyingi. Na ukitaka uelewe sana, kuna wakati Yesu alikuwa anamuita Ibilisi, shetani, kwamba mfalme wa dunia hii. Si unajua hicho kitu? Manake alipokaa kwa muda mrefu kwenye hii dunia akajimilikisha, akawa kama ni mfalme. Nguvu za giza zikikaa muda mrefu kwenye maisha ya mtu zinajimilikisha huyo mtu. Na zikimilikisha huyo mtu, wakati mwingine mpaka huyo mtu anaanza kuwa sawa sawa na hiyo spirit. Mzimu wa bibi unakaa kwa binti, alafu ghafla mnaanza kuona huyo binti sura yake inaanza kuzeeka. Na ukiangalia hajafikisha hata zaidi ya miaka 20, lakini unaanza kuona kabisa kuna namna ya makunyanzi yanatokea. Ndio maana kuna watu wengine baada ya deliverance unashangaa mbona mtu anaonekana kijana. Maana ile spirit inapokuwa kwa muda mrefu ndani ya yule mtu, ile tabia ya ile spirit inaanza kuwa tabia ya huyo mtu. Kwa hiyo utaona kwa mfano kama mtu anasumbuliwa na roho za wanyama, unakuja kugundua kabisa huyu ana tabia ya huyo huyo mnyama anayemsumbua. Siku nilikuwa naomba na mwanangu mmoja ni wakili, sema wakili. Au hilo neno ni nani? Lakini huyo wakili hawezi kukaa nyumbani kwake. Kapanga chumba, anafanya kazi, lakini anahama kutoka kwa rafiki yake kwenda kwa rafiki yake. Yaani leo anaenda kwa Glory, anapiga story, analala kwa Glory, amebeba nguo za kuendea kazini, anaenda, akirudi akikutana na Anna, anaenda analala kwa Anna. Kwa mwezi unakuta nyumbani kwake amekaa siku 15 au siku 10. Katika maongezi na maana ka cycle nilikuwa nakajua, naongea na ile cycle, naambia juzi alikuwepo hapa. Juzi. Nikasema huyu mtoto wangu ana shida gani? Kama njoo ofisini. Sawa baba. Ukiitwa ofisini kuna mawili. Kwa hiyo akaja, sitasahau. Alikuja na rafiki yake. Tunaomba, akachomoka kwenye kiti, akaruka paka juu pale kama ngedere anavyofanya. Nikamuuliza nani, akaniambia sisi ni roho ya ngedere. Nikamwambia unafanya kazi, kwani ngedere analala kwenye mti mmoja? Kwa kumbe mwenzetu akija kulala kwako, kwako sio kwako, ni mti. Sasa unaweza kaelewa huyu binti akija kuolewa bila kufanyiwa deliverance nini kitatokea? Kwa nini? Kwa sababu zile tabia zina reflect. Dodoma kwamba na mama mmoja amehangaika sana na ngozi yake, kwa sababu ngozi yake ina kuna hivi inatoka kama unga. Kwa amemtibu, amehangaika sana. Siku tunamwombea, spirit ya nyoka inapanda. Ninauliza, nyie ndio mko mnahusika na ngozi yake? Akasema hapana, sisi hatuhusiki na ngozi yake, ila sisi huwaga tunavua magamba. Lakini wao wakiwa wanavua magamba, mama ngozi inafanyaje? Inapukutika. Na ametembea mahospitali, katoa hela, katoa hela, katoa hela, katoa hela. Kwa nini? Kwa sababu ile spirit imekaa muda mrefu mpaka imeanza kubadili mfumo wa mtu. Kwa kama ni spirit ya simba, mwangalie mtu alivyo na hasira. Umemkanyaga, umemwambia samahani, lakini yani swala dogo tu, kwa sababu kilichoko ndani yake ndivyo kilivyo. Binti mdogo hana mwili, lakini anatawala mahusiano. Yaani akisema hatuonani ni hapo nani? Kwa nini? Mfalme wa nyika huyo. Jamani na mwili mwili kama Sunbella, lakini wapi? Akiambiwa no, Geuka nyuma, mbele, kageuka kaenda. Ndio maana Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ukiviangalia visikupe sana sifa. Kwa sababu ukisoma huo Ufunuo anasema ole wa nchi, mbingu furahi. Maana yake ni nini? Pamoja na uzuri wa ile mbingu, lakini kuna deliverance imefanyika kwenye mbingu. Kuna mtu au ibilisi ametolewa kwenye mbingu, lakini sisi malaika tunaionea huruma nchi. Maana ametupwa huko, na alipotupwa kwanza anajua na muda mchache, lakini ana hasira. Mtu yeyote anayejua kwamba ana muda mchache anafanya hicho kitu kwa haraka sana. Kama unafikiri nakutania, kama umewahi kwenda mabasi ya mikoani, kuna dakika 15 zile. Konda anatangaza, afu anasemaga mara moja tu tunakupa dakika 15. Afu watu mnashuka kwenye mabasi. Usiweza kula haraka, unachukua, unafunga, unaenda. Sasa Ibilisi anajua kwamba nina muda mchache sana sana wa kutimiza hii assignment ndani ya huyu mtu. Labda nina miaka 3 tu. Kwa katika hii miaka 3 lazima nifanye kwa ukubwa na kwa haraka. Lakini huyo mtu ambaye anasumbuliwa na hiyo spirit anaona ana eternity. Kwamba maisha yake yeye yapogo tu. Sasa unafanya nini ukigundua una hizi spirit? Namba 1, usiukatae ukweli. Na hapa watu wengi sana wamekuwa wakishindwa kwa sababu anaona kuna spirit ambayo inamtesa, alafu anasema sina hiyo, ninaikataa kwa maombi, sina. Hiyo shetani wala haimsumbui kwa sababu si yupo. Ni kama uwe hapa useme hapa niko peke yangu, sisi wote tunakushangaa kwa sababu kuna mwenzako yuko kulia, kuna mwenzako yuko kushoto. Na huyo mwenzako akianza kukubishia kwamba tuko pamoja, na sisi tutamshangaa huyo mtu. Kwa huyo mtu anakaa kimya, anakuona namna ambapo kidogo haziko, kwamba katika niko pembeni yako na unasema sipo. Ila kama unitaki ukasema nimegundua upo, lakini hautakiwi kukaa hapa. Kwa kitu cha kwanza na cha msingi, recognize the spirit. Kwamba kuna hii roho iko kwenye familia yetu, iko kwenye ukoo, na labda iko kwenye maisha yangu. Kuna wakati mimi nimefanana sana na mzee Kyando, babangu. Lakini watu walikuwa wanasema umefanana, umefanana. Siku moja nilikuwa nacheka. Nilipocheka nikajisikiza ninapocheka, nikasema huyu mzee Kyando kabisa. Yaani mule mule. Nikasema kumbe sio kufanana sura, hata kicheko. Nikasema no, kama kufanana na kicheko kuna character pia zipo. Nikamchora mzee Kyando kwenye karatasi pale. I'm telling you, nikaja kugundua kuna vitu vipo pale. Yaani nikimuona yeye mimi, yeye mimi, yeye mimi. Lakini nisingeweza kuvigundua hivyo vitu kama nisingekubali kwamba kuna. Nikaangalia, nikaona kuna strength ambazo anazo huku kwangu ninazo. Lakini kuna weakness ambazo anazo na huku kwangu zipo. Kwa hii na hii na hii na hii, hii siitaki. Lakini hii uzuri huu, uzuri huu, uzuri huu uchukua. Kwa ni lazima urecognize. Namba 2, lazima uamini juu ya nguvu ya Mungu kuhusiana na hiyo roho. Kwamba Mungu ana uwezo wa kukufungua na kukutoa.
Na hiyo ni lazima iwe ni imani yako juu ya Mungu. Neno linasema nini juu ya nguvu za giza? Sio kwa kusikia lile tatizo. Kwa sababu kama ukianza kusikilizia, siku zote utaona hilo tatizo ni kubwa kuliko imani iliyoko ndani yako. Kwa sababu kama unasikilizia, manake unawasikiliza wao, na wao hawawezi kujionyesha namna ambavyo ni wadogo. It is impossible. Nilikuwa nasimuliwa kuna kanisa moja, kamati ya maombi ilikuwa inaomba. Ghafla mtu akapandwa na pepo. Alipofumuka mapepo, huyo mtu akasema, ai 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 ai, kwenye hiyo madhabahu yenu kuna wachawi walikuja usiku, wakafikia mkia wa ng'ombe upande wa kushoto, wakafikia na upande wa kulia, na hivyo vitu havitawezesha kabisa chochote kufanyika kwenye madhabahu. Kamati ya maombi ikachukua sululu wakaanza kuchimba. Na hii ni hapa hapa Dar es Salaam, it's not a story. Wakachimba, wakachimba, wakachimba. Wakichimba hapa naambia, mmeingia ndani sana, sogea kushoto. Nilipata hiyo kwa sababu mchungaji wa hilo kanisa alivyokuja aliwanasa vibao, wameharibu madhabahu. Huyo mama aliyepigwa aliumia sana, kwa akaja kumshtaki huyo mchungaji kwenye ofisi yangu. Alipokuwa anamshtaki nikatamani niongeze viwili vitatu, kwa sababu shida ni maarifa. Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio. Kwa ukizisikiliza huwezi kuzitoa, maana ukizisikiliza umetii amri yao. Chochote unachokisikiliza kinakutawala. Kwa hiyo wakisema wewe huolewi, alafu ikaja ikakliki kichwani kwako uka accept, maana hauwezi kuidefeat hiyo spirit. Namba 3, tafuta msaada kwenye eneo ambalo lina nguvu za Mungu au kwa mtumishi ambaye anatembea na nguvu za Mungu. Kwa sababu, kwa nini nasema kwenye eneo ama mtu, pepo au nguvu za giza zikikuona zinajua kwamba wewe tunakuweza, na kuna mtu zikimuona zinajua huyu hatumwezi. Wakati disciple anaanza kazi, siku moja nikawapa mtu mmoja wamuombe. Wakaomba, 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 nguo zote zimewaloa jasho. Afu yule dada anamwambia, ongeza kidogo kwenye jina la Yesu itakuwa nguvu kidogo. Anga wanaomba, alafu wewe kaka mpole unanifurahisha. Kwa nikatoka nikauliza vipi? Sawa baba tusaidie. Nikamwambia endelee, endelee. Wakiombea maji damu ya Yesu wanampa. Anasema sasa nilikuwa na kiu anapiga. Walikuwa kwenye shule. Kwa nikamwita nikauliza, mnafikiri kwa nini amewapa shida muda mrefu wote mmechoka? Yaani kama ukitokea mapema hivi pap, utafikiri wale disciple ndo wana pepo, alafu yule mwenye pepo, maana dada anaenda kwa swaga tu, wewe. Wewe unapenda kula wewe. Wanajijua nani alikuwa anaambiwa hivyo. Mwambie okay, mbona kufunga ufunge wewe. Kwa hiyo ukikaa ukiangalia wenyewe wamechoka, wametumia nguvu nyingi, jasho limewatoka, lakini anayeombewa yuko vizuri kabisa. Usifikiri hawajaita jina la Yesu. Wametumia silaha. Then nikamchukua dada nikamwombea dakika 5, akarudi. Wakaja wote. Wakauza, kivipi? Kivipi? Kwa nini? Pepo hana shida na sauti. Nguvu ya giza ikikuangalia tu hivi inajua. Inajua wewe ni mteke. Inajua wewe unakemea lakini unaogopa. Uje kuona wale watu ambao ni waoga.
Wakiwa waoga ndo sauti zao zinakuwaga kubwa. Kwa hiyo jinsi anavyozidi kuogopa ndivyo anavyokemea kwa nguvu. Tulikuwa kwenye camp moja na nilialikwa kwenye hiyo semina, nikaenda na huyo mdada. Kwa hiyo baada ya maombezo akawa ananiletea niombee mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tukakaa, dada akakaa hapa, yule dada ninaombea naye yuko hapa. Sasa wale kwa sababu nilienda naye wanajua ni bonge la asha. Unajua ukienda na mtumishi popote wanakuwa kwenye level ya nani? Basi yule dada akakaa kwa hapa. Basi wamleta dada, alikuwa na fujo. Yule dada akamwambia, "Hey wewe." Akamwambia, kwani vipi? Akamwambia, ni wewe unaniombea umevaa kimini. Nikitoka hapa ninaingia kwako. Yaani nageuka hivi dada hayupo. Akaona isiyo shida. Manake yule pepo alikuwa anaona, anajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima uamini kwamba kuna nguvu ya Mungu iko mahali hapa, kama ni kanisa iko kwa huyu mtumishi. Na huyu mtumishi Mungu amempa grace. Na changamoto ya mambo ya kiroho ni hii. Kama kwa daktari unafanya research, kama kwenda kwa daktari unatafuta daktari mzuri, na wakati mwingine unajiuliza kwa operation alizofanyaga ngapi zimefanikiwa, ngapi hazijafanikiwa kabla ya kwenda kwa huyo daktari. Kwa nini kwa watumishi hatufanyi hivyo? Mtu anasema ile hospitali ukienda watu wanakufa, mimi siende. Lakini kwenye makanisa watu wafanye hiyo research. Manake haujithamini maisha yako ya kiroho, wakati maisha yako ya kiroho ndio yanayoendesha maisha yako ya kimwili. Kama unakuwa aware kwenye maisha yako ya kimwili, kwa nini hauko aware kwenye maisha yako ya kiroho? Wewe unafikiri kila sehemu kuliko wekwa msalaba ni kanisa? No. Thamini kichwa chako. Kichwa chako sio lazima kiguswe na kila mtu. Thamini, thamini, thamini. Before haujafanya maamuzi ya kwenda kwenye hilo eneo, fanya research yako. Siku hizi mitandao, pitia, nenda miaka ya nyuma, mwangalie huyo mtumishi, ulizia habari zake, msikilize mfumo wa kufundisha kwake. Ukiona hii haimtukuzi Mungu, naacha. Haupeleki. Kwa sababu watu wengi walifikiri wanaenda kupata msaada ndio wakaenda kupata matatizo. Nakumbuka siku zote ukiwa na shida unakuwa desperate. Watu wengi wanaopata matatizo kwenye makanisa, matatizo kwa watumishi, ni kwa sababu shida zimewajaa na hizo shida haziwapi nafasi ya kureason. Inafika sehemu mtu anachotaka tu ni apone. Mtu anaenda anaangalia jina la ministry, imeandikwa Now Now Ministry. Yaani hiyo ni now now. Everything is now now. Haina kesho, haina kufunga, haina, ni now now, ndoa now. Yesu akamwambia wanafunzi wake, duniani mnayo dhiki. Anajua anawacha duniani, anawaambia sikilizeni, mkiona kuna dhiki msipate shida, hata mimi nilikuwepo. Lakini kama mimi nilishinda na nyinyi mtaishinda. Kwa sio kila kitu mkipate haraka haraka kirahisi. No, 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 no. Lazima ifike sehemu pia na watumishi wa Mungu wawe wa kweli. Sio kila utakayemwombea atapona. Mimi nishawahi kwenda kuombeaga mtu hospitali. Nakumbuka mara ya kwanza, huduma yangu ya kwanza kuitwa hospitali, nilivyomwombea mtu nimeshuka chini nikaambiwa yule mtu amekufa. I'm telling you. Haimaanishi sikuwa na Mungu, ila mimi sio mponyaji. Kazi yangu nimeambiwa utaletewa wagonjwa utaweka mikono. Kazi ya kuponya ni yeye. Kuna wengine hawaponyi. Lakini tukitengeneza scenario kama sisi ni miungu watu, tutapoteza kanisa. Mimi ukija na kubandika tu mkono. Hata leo sijui uponyaji ukoje, sijui. Mimi ukiniuliza pepo anatokaje ndani ya mtu sijui, ila nimeambiwa utaweka mkono juu. Kinachotokea mimi nikiweka mkono, kama kuna maji, kuna moto, kuna vumbi linalomtoa pepo, none of my business. Nikiweka mkono kitokee kisitokee, none of my. Sasa kama tunaweza Kufanya research kwenye mambo ya kawaida kabla tujafanya maamuzi, pia hata kwenye watumishi, pia hata kwenye makanisa. Tusipelekwe na upepo upepo. Unafanya research zako, unaamini, unapima vitu vyako unavyovitaka, unakubaliana navyo, then you take a step. Na kwa sababu gani? Ukifanya research ukajikubalisha, ukienda hilo eneo, kwanza utamwamini huyo mtumishi. Na upako unaoamini na unaoheshimu ndio unaofanya kazi kwenye maisha yako. Ndio maana ukiona huko kwenye kanisa haumwamini huyo mchungaji, hama. Kwa sababu huyo mchungaji hata Mungu ampe majibu yako hayafanyi kazi kwako. Kwa sababu moyo wako umeshafunga. Kwa hiyo utakuwa unashangaa, unasema mchungaji wa kanisani kwetu bwana hana upako, lakini ushangae wenzako wote wanapokea. Kwa sababu wewe unachoona hana, wale wenzako wameshakubali na wameamini, kwa Mungu anamtumia yule kudeposit hivyo vitu kwao. Wewe upo na humwamini, wewe unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Jumatano ijayo nitafanya special prayer kwa ajili ya nguvu za giza ambazo hazikai ndani ya watu, zinakaa kwenye mazingira. Maana tutakuwa tunaita kazini, tunaita nyumbani, shuleni, wapi. Kuna watu, kuna pepo la umaskini limekaa kwenye gari. Yaani gari inakula kuliko familia. Leo pancha kulia, kesho kushoto. Unaweka tu hela, unaweka tu hela, unaweka tu hela, unaweka hela, unaweka. Wewe hawezi kukaa kwako, una moto, unaomba sana. Lakini wanafanya uharibifu kwenye gari, kwenye gari, kwenye gari. Wewe unashangaa kila ukipata hela gari imeharibika. Kila ukipata hela gari imeharibika. Kila ukipata hela gari imeharibika. Kwa naongea na dadangu mmoja anaitwa Dada Lili, leo simuoni. Yeye kila mwisho wa mwezi lazima TV yake ivunjike. Amenunua TV 6. Litatokea tu la kutokea, TV itaanguka. Mara ya mwisho fundi kafunga TV, akasema hivi fundi kafunga vizuri kweli? Hiyo mara ya 6. Ngoja niangalie, akaangalia kule nyuma, kumbe ndo akaichomoa. Kwa mara ya 6 ilitokea yeye mwenyewe, yani TV 6, TV kubwa za inchi 60. 6. Ukimwombea yeye hamna kitu. Gusa yale mazingira. So Jumatano tunaenda kuomba kwa ajili ya mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna wengine unashangaa ukiwa hauko kazini uko vizuri, ukiingia kazini unasinzia. Ukiwa huku una furaha, ukiingia tu kwenye mlango wa nyumbani huzuni. Ukitoka furaha. Maanake kuna shida kwenye hayo maeneo. Simama pole. Sijui tuna disciple. Unaweza kuogopa kutoka kwa sababu ya ule mfano. Basi ataenda kumshukuru Mungu. Basi funika macho, alafu mtumishi wa Mungu ataenda kuomba kwa ajili yako.
Baba, asante, nashukuru kwa nafasi ambayo umetupa siku ya leo. Nasi nasema asante kwa neno ambalo tumejifunza siku ya leo. Lisiishie kuwa neno la kawaida, bali ikawe ni mbegu ambayo itatengenezeka katika maisha yetu na ikawe halisi katika ulimwengu wa nyama. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.